Allahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa nataka nizungumze na mashehe wangu. Kila jambo ukilifanya huwa lina majibu yake. Siri ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu ni mitihani.
Naam.
Kama unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu alafu hupati mitihani, basi jiulize mara ya pili, kwa sababu mtume wetu mtukufu wa daraja,
Sallallahu alayhi wasallam.
kipenzi cha watu kabla ya utume, kwa sababu wao ndio walimuita Sadiqul Amin kabla ya utume.
Naam.
Alivyoanza kulitamka neno la la ilaha illa Allah kuwafundisha watu, akawa shairun kadhabun, sijui kuhan, kila kitu alisingiziwa yeye, muongo, mchawi, kuhani, kila neno aliitwa mtume kwa sababu ya la ilaha illa Allah.
Sahirun. Sahirun. Naam.
Lakini mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa mfano wa maisha ya mwanadamu, namna gani wewe unaijua ukae na yule asiyejua.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatuonea huruma sisi, alikuwa anatuengaenga kutupeleka katika njia ya sawasawa kwa kila aina ya hikma. Nabiyullahi Nuh mambo yalivyomzidi, akaona sasa miaka 950 sijafikisha watu hata 1000. Miaka 950 watu wa Nabiyullahi Nuh walikuwa wazee wakikata roho, anaita watoto wake, anawapa usia, mi jamani nakufa, lakini hala hala, Nuhu, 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 msije mkamsikiliza, nakufa wanangu.
Allah.
Anaacha nini? Usia. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Nabiyullahi Nuhu alipofikia mahala sasa mambo yamemfika shingoni, hana ujanja, kakata tamaa na watu wake, akasema Rabbi, e Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, usimuache kafiri juu ya mgongo wa ardhi, usimuache hata huyu. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka, ikiwa utawaacha hao makafiri watawapoteza waja wako. Wala yalidu, na hawatozaa wale, illa fajiran kafara, isipokuwa mafajiri na makafiri kama wao, kwa sababu walikuwa wanaachiana usia. Mtu anakata roho, fikiria wewe babako anakata roho, anakuita na kuambia mwanangu, mwanangu, nakuhusia jambo fulani usije ukafanya hivi, utalisahau? Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya kila njia kuwalingania watu, bado wanamfukuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengwa na familia yake na maswahaba zake, wakatengwa nje ya Maka, wamekaa miaka 3, wanateseka na njaa na kiu, wako jangwani na watu walikufa kwa kiu na njaa.
kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda Taif. Kufika kule akakuta wamemuandalia hasa watu maalum wa kumpokea kwa mawe na kushutuma na maneno machafu. Manake ni sawa na mtu kwamba anakuja labda mtu fulani, halafu mnatafuta wale wahuni wavuta bangi wa Shinyanga wote mnawakusanya sehemu moja, mnawapa task ya kufanya kwamba akiingia tu nyinyi kila mtu tusi analojua amtukane huko anatupa na mawe. Ndio maandalizi aliyoyakuta. Anatoka Taifu, Mtume ameroa damu. Malaika wanamwambia, hebu sema nini unataka tufanye kwao? Tuikusanye hii milima miwili wafunike, tufanyeje? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na zaidi ya kauli ya kusema Rabbi Allahumma hdi qaumi innahum la ya'lamun, E Mola wangu waongoze watu wangu kwa sababu hawajui. Hiyo ndiyo hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna bwana mmoja alikuwa ibn ammi yake na Safwan ibn Umayya. Baada ya vita vya Badr alikwenda maalumu kwa ajili ya kumuua Mtume, na upanga kauwekea sumu kabisa. Nia na madhumuni ni kwenda kumuua Mtume kwa sababu ya kulipa kisasi. Njama wamekaa wamepanga wawili chumbani, yeye na bwana ammi yake, hakuna anayejua, wawili tu, na ameondoka kimya kimya, na amefika Madina. Maswahaba wanamkamata, maswahaba kabla ya Mtume wanamkamata maswahaba, wanajua huyu hana wema huyu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ittaqi firasata almu'min, ogopa sana sana uoni wa mu'mini. Mu'mini wa kweli akikutazama tu tayari anajua habari zako. Sasa walipomshika, anakuja Bilal anawaambia, ya Umar, mwacheni aingie. Mtume anamuita ndani. Anafika ndani, anaambiwa kaa hapa, wewe umekuja, panga lako umeliwekea sumu na ulipanga wewe na fulani mkiwa chumbani wawili, siri yenu wawili, wewe umekuja huna zaidi ya nia ya kuniua mimi. Almuhimu akajikuta ni kama mtu alikuwa amejificha sehemu fulani usiku, halafu jua likatoka ghafla bwana. Kweupe kila mtu anamuona. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alimsama, na ikawa ni sababu ya yule bwana kusilimu. Ikawa ni sababu ya yule bwana kusilimu, na akaja kuwa na manufaa makubwa sana ndani ya Uislamu. Huyu bwana alikuwa anasifika kwa akili, alikuwa na akili sana yule bwana. Na hata kwenye vita vya Badr alitumwa yeye kwenda kuwaangalia Waislamu, idadi yao, wamekaaje, manake ndio wale wapelelezi wa kijeshi. Kaenda kuchungulia, anawakuta Waislamu walivyo, hakuna mtu aliyejikinga wala jeshi hakuna, nyuma wako watu 313. Alivyorudi huku kwa Makuraish, anawaambia ya maashara Quraish, enyi Makuraish, raaitu almanaya raaitu albalaya tahmilu almanaya, nilichokiona huko kwamba hakuna namna ya kuwashinda hawa jamaa. Anajua kwamba Makuraishi wako zaidi ya 1000, ameona idadi kwamba hawa hawazidi 300, wanazidi kidogo au wanapungua kidogo. Ndivyo alivyotoa statement yake, lakini anawaambia nimeona kama vile tumezungukwa. Wallahi wale watu hawakusimama zaidi ya panga zao mkononi, na jinsi walivyo hauwezi kumuua mpaka kaua mtu miongoni mwenu. Tukifa sisi idadi yao, kutakuwa kuna raha gani ya maisha? Wacha kushindwa, tuwaue wote, lakini kila mmoja auwe mmoja tu. Tayari 300 na kitu tumekwenda, kuna raha ya maisha. Abu Jahal anamwambia wewe hujatizama kwa jicho la akili, wewe umetizama kwa jicho la uoga. Ainul jubn. Akamwambia utaona kesho yatakayotokea.
Kwa hivyo Uislamu, watu walipata shida ili sisi Uislamu utufikie, waliuza roho zao. Mtu anajua mimi pale sifiki, nakatwa kichwa na kufa, lakini anakwenda kwa ajili ya la ilaha illa Allah.